Simba haijafanya vizuri mpaka sasa kwenye michezo yake ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi, ikiwa imepoteza michezo miwili ambayo imecheza kuanzia sasa, wakianza kupoteza ugenini bao 1-0 dhidi ya Horoya AC, lakini ikawa mbaya zaidi kwao pale ambapo walipoteza dhidi ya Raja Casablanca wakiwa nyumbani katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam na kukubali kichapo cha bao 3-0. Mchezo huo dhidi ya Raja pamoja na ule mchezo dhidi ya Azam ni michezo ambayo imeibua hisia nyingi za wadau na mashabiki wa klabu ya Simba, wengine wakienda mbali zaidi na kuona kwamba uongozi wa klabu hiyo haufai. Inaonekana kama ni wakati ambao makosa yaliyofanyika wakati kabla ya msimu haujaanza ama wakati wa usajili ndio ambayo yameonekana kwa hivi sasa, kwa maana wengi wanaamini kile ambacho kilifanyika hakikuwa na tija kutokana na kiwango hiki ambacho kinaendelea kuoneshwa na wachezaji wa klabu hiyo. Lakini wengine kitaalamu wanaamini ni mfumo wa kocha Robertinho ndio ambao unafeli kwa sasa kutokana na klabu hiyo kuwa na mfumo wa kubadilisha makocha kwa nyakati za karibu karibu, na kila kocha akija kujaribu mbinu zake na kuingiza kitu chake kipya, kitu ambacho kinaaminika kuwa mfumo wa Robertinho umekuwa ni mgumu zaidi kwa wachezaji wa klabu ya Simba. Robertinho ni kocha ambaye anapenda mfumo wa kushambulia na kwenda mbele kwa kasi zaidi, huku akiwa anacheza akiwa open, jambo ambalo kukutana timu ambayo inajiweza basi la hasha waachi kuadhibiwa, isipokuwa kama na wewe utapata nafasi, muhimu zaidi ni kufunga, kwa sababu muda mwingi utakuwa unafika katika lango la mpinzani. Kama hutofunga, jua kwamba na wewe utaruhusu, kwa maana utafungwa, na ndio ambacho kinatokea kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa miongoni mwa watu ambao wametoa maoni yao juu ya matokeo haya ambayo wameyapata Simba hususan dhidi ya Raja Casablanca ni pamoja na Azim Dewji ambaye ni mfadhili wa zamani wa klabu ya Simba. Yeye kupitia Clouds FM kwenye kipindi cha michezo amesema anaamini kipigo dhidi ya Raja ni funzo kwao kwamba wasijawe na ile kauli ya kwa Mkapa hatoki mtu, kwa kuwa inaondoa kwenye kutilia mkazo masuala ya kiufundi na umahiri wa wachezaji. Amesema kuwa ushindi wa Yanga dhidi ya TP Mazembe utakuwa umewaamsha Simba katika kujiimarisha na wanaweza kupata ushindi mechi zijazo. Huyo ni Azim Dewji, mfadhili wa zamani wa klabu ya Simba, akitoa maoni yake na kusema kuwa kauli ya kwa Mkapa hatoki mtu ndiyo ambayo imepelekea kichapo dhidi ya Raja Casablanca kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba wanatarajiwa kushuka kesho dimbani tena katika mchezo wa mkondo wa tatu wa ligi ya mabingwa hatua makundi barani Afrika, ambapo watacheza kule mjini Kampala dhidi ya Vipers ya Uganda majira ya saa 1 za jioni.